Akaniambia Clement, wakati huo na mimi kizungu kimepanda kidogo.
Okay.
Akaniambia Clement, nimekuchunguza sana kwa kizungu sasa hapo.
Okay.
Nimekuchunguza sana, nimejiridhisha kwamba wewe ni kijana mwadilifu sana. Sasa ninayo siri moja,
Mm.
mimi ni jambazi.
Mhm.
Moyoni nikastuka kidogo.
Okay.
Akaniambia mimi ni jambazi.
Mm.
Akapozi pale, lakini sura yake ikabadilika, ikachange sana, ikawa kiunyama unyama, yani hacheki.
Kachange kabisa. Mm. Ukatili tu. Ubabe.
Kanishika mkono,
Eh. Eh.
kanivuta, yani kaondoka na mimi ghafla kama mtu ananiburuta hivi
Eh. Chap chap. Eh.
mpaka kwenye ukuta ambao mimi nilikuwa najua ni ukuta tu wa kawaida,
Eh.
lakini kumbe ulikuwa ni mlango ule.
Ni mlango.
Akabonyeza button moja,
Eh.
ule mlango ukaslide kutoka kulia kwenda kushoto kama kioo cha basi kinavyofunguka.
Okay. Ah, sawa.
Mbele yangu nikabaki natazamana na kabati kubwa limejaa silaha za kila namna, zingine zina miguu kama mbuzi.
Okay. Mm.
Nilistuka, moyo ukaanza kudunda, yani chini mpaka juu, kamba, minyororo, visu, kila aina ya silaha chini mpaka juu, kabati limejaa.
Eh. Kila aina ya silaha. Eh.
Nikiangalia sasa ile kabati na masilaha, nikimwangalia na huyu bwana sura yake ilivyochange ghafla,
Eh.
nikapitisha azimio, akiondoka leo, akiondoka, najisemea moyoni, akiondoka tu
Unajisemea wewe hapo. Eh. Eh.
sipo.
Ehe.
Lakini ikawa kama ameyasoma mawazo yangu,
Eh.
akaniambia Clement, I want to warn you.
Mm. Mm.
Listen, our banditry business network is so wide all of African continent, including Tanzania, your mother country.
Mhm.
Ninakuonya Clement, mtandao wetu wa ujambazi umetambaa Afrika nzima ikiwamo Tanzania.
Huna pa kukimbilia.
Ukijifanya kuondoka bila kuniambia, hautafika popote. Sasa naposema hautafika popote, ananidunga likidole lake hapa usoni, hautafika popote.
Eh.
I say. Mpaka naangalia sio kwa labda amenichubua ngozi. Yaani yule bwana vidole vyake vilikuwa kama vibao eti.
Kidole ni vigumu.
Vigumu. Sio kwa anafanya mazoezi ya namna gani? Mimi nikuja kugundua hiyo baadaye.
Eh, eh. Eh. Eh.
Akaniambia ukijifanya kuondoka bila kuniambia, hufiki popote.
Eh. Mekwisha.
Mtandao wetu ni mkubwa sana.
Mm.
Hii nyumba unayokaa hata mke wangu haijui. Nina watoto watatu lakini wote hawapajui hapa. Na kwa kweli tangu muda nimekwenda pale ninayemuona ni kijana tu fulani tu wa mtaani anakujaga kupunguzia nyasi kwenye fence.
Mm. Eh.
Basi na yeye sijamuona akiingia ndani.
Ah. Lakini ni okay, kwa hiyo ni kumbe ni mazingira ya nyumba fulani nzuri ambayo geti hakuna mtu wa mgeni kuja kuingia pale.
Hakuna. Alafu imekaa pembeni sana ya mji.
Ah, ni pembeni ya mji. Sawa.
Kimya.
Mm.
Ni mimi na TV na radio.
Yeah. Mhm.
Ingawaje radio ya kule sasa Kiganda zaidi.
Yeah, sawa.
TV naweza nikabadilisha channel pale na nini, kaona angalau mambo mengine.
Okay.
Wakati mwingine nilikuwa naweza nikanasa mambo ya Tanzania najisikia vizuri.
Unasikiliza vya nyumbani hivyo.
Ya nasikiliza mambo ya nyumbani.
Eh.
Unaona?
Eh.
Hasa nafuatilia mambo ya michezo.
Ah, sawa.
Simba, mimi shabiki sana wa Simba.
Ah, sawa sawa sawa. Sawa.
Basi namna hiyo.
Okay.
Nikitoka shule mimi na TV.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naishi namna hiyo.
Okay.
Sasa hiyo siku akawa kama yasoma mawazo yangu, akaniambia hautafika popote.
Mm. Sawa.
Sasa nikimwangalia sura yake ilivyobadilika, nikiangalia na hili kabati na haya masilaha, wazo la kutoroka likayeyuka kabisa.
Mm. Likafa.
Akasema huyu bwana kweli anaonekana hana utani.
Mm.
Inaonekana wenzake anaweza akasema nao huko aliko, nikachinjwa.
Mhm. Kipindi chote hicho wale jamaa zako wa bendi mliachana?
Wale tuliachana kabisa. Na wala hawakujua niko wapi.
Ah. Na tangu siku hiyo anakupa hizo taarifa au anakuambia hivyo, ulikuwa umepita muda gani tangu amekuchukua?
Mimi nilikuwa nakaa kwenye ghetto, walikuwa hawanihudumii kwa maana ya malazi.
Yeah.
Tunakutana tu kwenye show.
Ah, sawa.
Wananiarifu leo tutakuwa mahala fulani.
Ah.
Tunakutana pale, baada ya show tunaachana, mimi narudi kwenye ghetto.
Ah, sawa. Geto ndio la huyo jamaa. Au kabla ya huyo jamaa sasa unazungumza.
Kabla yule jamaa nilikuwa na ghetto, nilifanyiwa mipango na yule rafiki yangu, yule wa mwanzo yule.
Ah, wa mwanzo ule. Eh, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwenye ghetto la kwake yeye.
Ah, okay, sawa.
Ila kwa sababu alikuwa na kamwanadada fulani, sio mke halisi ya sachi.
Sawa sawa.
Kama mwanadada basi alikuwa akahamia yeye kwa mwanamke wake.
Oh, sawa sawa.
Mimi kaniachia ghetto lake, sasa ndo nikawa baki nakaa pale.
Okay, okay.
Huyu bwana aliponichukua kesho yake, nilimwambia lakini umenichukua kwenye show.
Mm. Mm.
Begi langu liko mahali fulani.
Ndio.
Ya mpaka pale tuliporudi mpaka pale kwenye ukumbi ndio nikapata ramani ya kujua mahali kwenye ile ghetto.
Ndio. Ah, sawa.
Kwa sababu Kampala ni mji.
Eh.
Kampala ni mji, ni mji kweli kweli, sio mchezo.
Ah, okay. Uko vizuri.
Tukaenda mpaka pale nikachukua ila nini, nikamtafuta yule bwana nikamwaga.
Ndio.
Alitaka aje kupaona mahali nilipo, lakini yule bosi akakataa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, mradi mimi napajua hapa, nitakuja kukutembelea siku moja.
Eh.
Ndivyo tulivyoachana.
Sawa.
Nikachukua kabegi ka nguo zangu nikaenda zangu pale.
Okay.
Sasa kuanzia siku hiyo ya yule bwana aliponitisha namna hiyo, nikawa naishi kwa hofu sana.
Yeah.
Lakini baadaye
Mm.
nikazoea hali,
Mm.
maisha yakaendelea.
Ule mlango ambao haukuwahi kuuona siku zote
Asikuwahi kuona kabisa.
ulikuwa design gani? Ni kama ukuta tu fulani ambao
Ilikuwa ni kama ukuta, lakini ni kama bati, tuseme ni kama panel fulani hivi pana, kama bati pana kubwa ambalo chini lina bearings.
yeah. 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 Okay.
Kwa hiyo linaweza likaenda kulia likaja kushoto, ila kwa haraka huwezi kujua, utajua ni ukuta tu kama ukuta wa kawaida.
Basi gundua. Na rangi yake umefanana na ukuta huu mkubwa huu.
Yes, exactly.
Sawa.
Ilikuwa ni rangi ya maziwa kama ukuta, hata rangi ya chini rangi ya pink, kuna tiles pale na nini, huwezi kujua.
Na sawa. Mm. Ah. Ah, sawa.
Alafu huku imemezwa kwenye ile rangi ya pink, ina maana ili bati limeingia ndani kidogo, kwa hiyo unaona ni kama ukuta tu fulani.
Mm. Ah, sawa.
Yeah. Kumbe ilikuwa ndo silaha, alikuwa anatumia silaha walizoficha baada ya vita.
Ah, sawa, okay, okay, okay.
Wakati wa vita inaendelea, alikuwa anaficha silaha, wanachukua baadaye, na alikuwa na kundi lake.
Wanazichukua. Mm. Okay.
Sasa basi nikaanza kuzoea. Alipoona nimeanza kuzoea, basi sasa akaniweka free sasa.
Okay.
Wakawa wanakuja usiku wanaingilia kwenye dari.
Mm.
Mimi nimelala chumbani kwangu, nasikia watu wanazungumza ndani.
Eh.
Sijaitwa kwenda kufungua geti.
Eh.
Unashangaa watu wanaongea ndani
Eh.
kama wachawi hivi.
Aha.
Kumbe anaruka geti na then wanapanda kwenye paa, halafu wanapangua vigae.
Eh. Mm. Okay.
Wanaingia kwenye dari, wanajua hapa ni usawa wa sebuleni.
Eh.
Wanashuka. Yaani wanadondoka kwenye dari, anashuka chini. Anafikia toys.
Eh.
Anafikia toys hapa.
Ah, sawa.
Unaona?
Eh.
Yaani ukidunda hapa una spring.
Eh. Eh.
Hakuna anayesikia kishindo.
Ah, sawa. Aha.
Basi hali ya namna hiyo,
Ndio. Cool. Mm.
wanagawana mapesa yao waliotoka kule kuyaiba.
Ndio.
Wakimaliza kugawana, mimi ndo nawaosha vidonda waliojeruhiwa.
Ukawa daktari tena. Ehe.
Sasa akaanza mtindo, wakishamaliza kugawana maburungutu yao, wengine wanaondoka, anabaki yeye na mwenzake mmoja.
Eh. Eh. Ah.
Wanakuja chumbani kwangu, wanaanza kunipa training ya ujambazi.
Sawa. Sawa.
Huyu bwana ni mtu wa Afrika Kusini aliyekuwa rafiki wa yule bosi wangu.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa namheshimu kama babangu, jinsi alivyokuwa ananitreat.
Okay, sawa. Ah.
Alikuwa ananitreat vizuri kama mwanae kabisa wa kuzaa.
Ah, sawa. Upendo.
Kwa upendo sana.
Mm.
Tadhani mtoto wake anahakikisha sipunguki chochote shuleni.
Okay. Mm. Sawa.
Lakini alichokuwa hataki, hakutaka niende popote nje ya shule.
Mm. Ah, usio na mizunguko mingine.
Haruhusu niende mji ule wala wapi.
Eh.
Kwa mimi sehemu nilikuwa nazijua ni hapo nyumbani plus shule, nyumbani, shule, nyumbani, basi.
Basi. Okay.
Basi maisha yakaendelea namna hiyo.
Ndio.
Naosha vidonda pale, wanagawana mahela, ila kila wanapomaliza kuyaona lazima wagombane.
Ah, gombana.
Lakini walikuwa wanagombana kwa lugha Kiganda zaidi, ambayo nilikuwa bado sijaimark.
Ah, sawa. Okay. Mhm.
Kwa najiuliza jamaa wanagombania nini?
Ndio.
Sikujua yote, nikuja kuyajua baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa napata training ya ujambazi, uhalifu.
Okay.
Katika ujambazi kuna hatua nne
Okay.
kabla mtu hujawa jambazi halisi.
Sawa.
Kwanza unakuwa mdokozi.
Okay.
Hapa nazungumza na wazazi wenzangu, maana kina mimi na watoto watatu sasa.
Okay, sawa.
Uzee wangu huu nimebahatika, Mungu amenijalia nina watoto watatu.
Sawa sawa.
Japokuwa jumla ninao wanne. Let me say wanne. Nataja watatu kwa sababu mmoja alipatikana katika mazingira tata kidogo.
Okay, sawa.
Haya, nina watoto wanne.
Sawa.
Okay. Mtoto mdogo
Mm.
ukimlea
Mm.
kwa kumdekeza ni hatari.
Yeah. Ukilea kwa kumdekeza, hatari yake ni nini?
Kwa kumdekeza ni hatari. Ni hatari sana.
Mm.
Kwanza atakuwa kimlenda mlenda.
Mm. Okay.
Wewe mzazi ukifa kuna mawili, maanake kazi hawezi kufanya kwa sababu hajalelewa katika masuala ya, ili ufanye kazi lazima uwe mtu wa mitulinga, sio?
Yeah, kabisa.
Hajalelewa katika mazingira hayo, mvivu mvivu.
Okay.
Matokeo anaweza kazamia kwenye bangi, kwa sababu mtu anapovuta bangi anajihisi kama yuko katika ulimwengu fulani wa pekee. Ni kama mtu unaota ndoto ya mvua inanyesha ya hela,
Okay.
utapenda ndoto iendelee, ama unaota. Mimi bwana, siku moja niliota nimekuwa rais wa Libya.
Rais wa Libya.
Libya, mimi,
Wewe huyo. Aha.
kwamba wa Libya wamemuua rais wao,
Eh.
kwa wameona wakichagua Mlibya mwenzao atapendelea kabila lake, wakapiga kura katika nchi zote ta Afrika, kura iangukie nchi gani ndio waende wakajipatia rais kutoka nchi hiyo.
Eh. Mm. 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 Okay.
Kura ikaanguka Tanzania, ikadondokea Tanzania.
Mhm.
Wakapiga kura ya pili itakayotuambia ni Mtanzania gani atakuja kutuongoza.
Aha.
Kura ikadondokea kwangu.
Power Mangwana. Urais wa Libya.
Nikapelekwa ndani ya Tripoli kuwa rais rasmi wa Libya.
Ehe. Ehe.
Ni ndoto lakini
Sawa.
bwana, urais mtamu asikwambie mtu bwana.
Ehe.
Watu wananitetemekea, mtu anakuja mbele yangu mpaka nasahau shida iliyomleta.
Eh, eh.
Ukafika wakati hata mimi ndio nakwenda kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa New York Marekani kama rais wa Libya.
Eh. Aha.
Nimepewa nafasi ya kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa.
Mm.
Naondoka jiji la Tripoli kwa ndege la Lufthansa.
Mm.
Kampuni ya Lufthansa lenye hadhi ya kirais, Presidential Air Flight.
Ndio, ndio. Okay.
Presidential Air Flight. Naelekea New York, Uingereza. Sasa nashuka kwenye uwanja wa Las Vegas ndani ya New York.
Mm. Mhm.
Rais amejipanga pale.
Eh.
Wakati naota hiyo ndoto, rais alikuwa Obama pale.
Mm. Ah, alikuwa Obama.
Sio enzi hizo, lakini hii yenyewe ni ndoto ya karibuni tu nikiwa katika misafara yangu ya huduma, kwamba rais ni Obama.
Eh. Okay, sawa. Eh.
Sasa amejipanga yeye na marais wengine wenye vyeo ukumbini.
Ndio.
Marais wote duniani wameshaenea mle ndani, wanasubiri mgeni rasmi, mgeni wa heshima, mhutubu wa baraza, Rais Power Mangwana, rais wa Libya.
Sawa. Okay. Mm. Huyu hapo. Eh. Eh.
Sasa ndege linashuka sasa uwanjani.
Eh. Eh.
Mapokezi yameandaliwa vizuri, wakati taili za ndege zinagusa ile track ili ndege iende kwenye parking.
Eh. Ndio. Sawa.
Usingizi ukaisha.
Umeisha sehemu nzuri hivyo.
Bwana, nikajikuta nimo ndani ya kashuka kangu. Maana wakati huo nilikuwa nahubiri, nasema sio enzi hizo zile. Hii ni ndoto nilipata hivi karibuni. Nilikuwa nahubiri kijiji fulani.
Ukiwa mtumishi.
Maana usiku wake nilikula maboga, maharage, nimeshiba vizuri. Ndege bwana, nani, ndoto ikaishia pale. Nimejifunika kashuka kangu na mtu mwenyewe aliniletea shuka wala haimalizi mpaka kwenye miguu, miguu iko wazi, mambu yameshiba.
Ni fupi.
Maana ni kweli nilipewa neti, lakini neti yenyewe imejaa madirisha. Mbu zimeshiba, mbu mmoja mnene kama nzi.
Wakubwa kweli.
Wameshiba damu yangu. Kumbe wakati naota mimi niko Libya, ni rais wa Libya, wanaendelea kufaidi. Nilikasirika sana. Sasa mtu anapovuta bangi anakuwa katika hali hiyo, anaweza akajiona someone else.
Ila haoti, ila ni mawazo yake akiwa anatumia vile vitu.
Ni mawazo akiwa anatumia hivyo vileo. Sasa kama ningelipata kitu fulani ambacho kinaweza kikanirudishia ile ndoto ili iendelee, labda ningekinywa hicho kitu ili nijikute nimo katika hali za namna hiyo, nijione jinsi nilivyoingia kwenye ukumbi ule na jinsi nilivyohutubia baraza na jinsi walivyonishangilia.
Okay. Okay. Ndio.
Sasa mvuta bangi na madawa ya kulevya ni katika mazingira kama hayo.
Okay, sawa.
Sasa nasema wazazi wasiwadekeze vijana wao wanaowalea watoto wao katika hali kama hizo.
Sawa. Sawa.
Mimi nilianza udokozi nikiwa mdogo, nikiwa nyumbani.
Sawa. Okay.
Watoto wengi sana wadokozi. Unamtuma mtoto aende kalete kilo 3 ya mchele, analeta kilo 2 na robo 3, ameminya
Robo. Robo anachukua.
ile hela ya robo, anaminya, ndo kaanza safari huyo,
Sawa.
anakata ganji, ataibuka taratibu.
Okay.
Shetani anazidi kumhamasisha, endelea wewe, usiache. Anahamia stendi kwenda kunyofoa fedha kwa vidole viwili, vinaingia katika mfuko, ananyofoa pochi. Ila siku hizi wamekomeshwa kidogo wale vibaka wa namna hiyo, kwa sababu watu wanatunza fedha kwenye simu,
Ndio. Kabisa kabisa.
lakini wapo hao. Sasa akicheza vizuri, shetani anampandisha cheo, anakuwa kibaka.
Okay.
Ile ni hatua ya pili.
Sawa.
Vibaka ndio wale wanakuta mmejisahau, anaingia ndani, anabeba TV, anakimbia. Vibaka hao, sio majambazi, vibaka.
Okay. Sawa sawa.
Ila ninyi waandishi wa habari huwa mnakosea. Mahali pa vibaka mnatangaza jambazi. Wananchi wameua majambazi 5 kwa kuwapiga mpaka kufa. Hivi jambazi unamjua ama una? Wale ni vibaka wale zaidi. Jambazi sio kitu cha mchezo eti. Hatusemi jambazi hawezi akazidiwa na akapigwa akafa, inawezekana, lakini sio kivo.
Na wenyewe wanakuwa na utaalamu.
Jambazi sio kitu cha mchezo. Nitakueleza, maana ndio tunaelekea huko.
Sawa.
Leo mtazamaji wangu anayenitazama, tulia, endelea kuniangalia hivyo hivyo, ninazungumza A to Z, utajua ngazi majambazi ni nani, wanafanya nini
Ndio. Ndio.
na kwa nini wanafanya hivyo.
Okay.
Ni mazingira gani yanaweza kumsababisha jambazi amuue raia wa kawaida
Sawa.
na vitu kama hivyo.
Sawa.
Jambazi anaanza kwa mdokozi kabla hajawa jambazi, mwizi wa kawaida.
Okay.
Akipanda cheo anakuwa kibaka.
Ndio.
Vibaka ndo wale anakwapua mfuko wa mtoto wa kike, anakimbia nao kwenda kutafuta simu ndani, anaiba TV, anakimbia, anaiba redio.
Sawa.
Jambazi hana muda na TV la kazi gani kwanza, alipeleke wapi mzigo mpaka apate mteja wa kulinunua lini?
Mzigo huo.
Jambazi anataka cash iliyotakata.
Fedha.
Yes, wengi tulio nao ni vibaka tu wanaosumbua.
Okay.
Jambazi sio kitu cha mchezo eti.
Okay.
Makao makuu ya mikoa, ukiacha Dar es Salaam, mikoa mingine unaweza kukuta, yani mji makao makuu ya mkoa unakuwa na majambazi kama 5 au 4.
Ndio. Okay.
Mji mkubwa kama Arusha, Mwanza, hiyo miji, Mbeya, hiyo miji unakuta labda ina majambazi kama 4 tu hivi,
Ndio. Ndio. Ah, sawa.
au watatu. Mbeya unaweza kukuta ni majambazi 3. Arusha ni kubwa kidogo, unaweza kukuta kuna majambazi kama 5 hivi.
Okay.
Mwanza kama majambazi 4 au 5 pia.
Ndio.
Dar es Salaam hii kunaweza kuwa na majambazi kama 24.
Kwa sababu ndo mji ambao una mzunguko mkubwa wa fedha.
Jambazi sio kitu cha mchezo eti.
Sawa. Kwa hiyo wako wachache.
Ni wachache sana. Ukitoka kibaka unakuwa dongo.
Dongo.
Unapanda cheo unakuwa dongo.
Dongo ni nini? Au stage gani?
Dongo ni jambazi ambaye amebakiza, akimaliza hiyo stage akipanda hapo, sasa anakuwa jambazi halisi.
Ah, sawa.
Sorry. Dongo.
Sawa.
Dongo ni stage ambayo wanaua sana. Kwa sababu technically uwezo wake wa kujiondoa kwenye red box ni mdogo.
Red box ni nini?
Red box ni eneo ambalo umezingirwa aidha na wananchi wenye hasira kali au askari au vitu kama hivyo.
Eneo la hatari la jambazi.
Eneo hatari.
Okay.
Sasa yeye
Okay.
ile aokoke, ajiokoe, anapiga ovyo ovyo tu.
Anapiga ovyo ovyo.
Mwepesi sana kuua.
Dongo huyo.
Dongo. Dongo hana maelezo. Ni kundi hilo hilo ambao unakuta wale wanaovunja milango kwa mawe ya Fatuma.
Ah, sawa.
Ni hilo hilo kundi la dongo.
Okay.
Ni jambazi mtarajiwa dongo. Ukitoka stage hiyo ndio unakuwa jambazi halisi.
Oh, sawa sawa.
Madongo ni hatari sana. Sasa sisi kwa level yetu kama majambazi, tulikuwa tunasikia redioni
Ndio. Yeah.
majambazi wamevamia duka na kumuua mwenye duka na hivi na nini. Sisi tunajua haya ni maneno ya, maana neno linalojulikana zaidi ni majambazi.
Yeah, ndio.
Tunajua tu ni makosa ya kiuandishi, kwa sababu wale hawawezi kutofautisha. Waandishi wa habari hawawezi kutofautisha jambazi, kibaka wala dongo.
Au mhalifu.
Wote mnawaita jambazi tu.
Wote anapewa nani jina la jambazi.
Kumbe vibaka tu maskini.
Ah, sawa.
Kumbe panyarodi tu.
Ndio.
Sasa sisi tukisikia redioni kwamba majambazi watatu wamevamia duka mahali fulani na kumuua mwenye duka,
Yeah.
tunawasaka hao. Tunajua sio majambazi, ni madongo.
Ah, okay.
Tukiwapata, maana tunajua maeneo ya kuwasaka, tunawapata ndani ya muda mfupi sana.
Ah, sawa.
Mimi nasema kama jeshi la polisi lingekuwa linaajiri askari ambao wamepitia kuwa majambazi,
Ndio. Yeah. Yeah.
asili lingefanikiwa sana
Kwa kiasi kikubwa.
kikubwa, kwa sababu techniques zote wanazijua na maeneo ya zile hideouts au maficho wanayajua, maeneo ambayo majambazi hasa ndo wanapenda kuyatumia kujificha.
Yeah. Wanazifahamu. Yeah. Ah, sawa.
Kwa hiyo tukisikia taarifa ya namna hiyo, sisi majambazi kamili, tukisikia taarifa ya namna hiyo, tutawasaka hao waliomuua mwenye duka katika muda mfupi sana, tunawapata, tunawakalisha chini.
Ah. Yeah.
Nyinyi mnaua tajiri, alafu kesho tunakwenda kuchukua wapi?
Aha.
Tunaweza tukawashuti risasi hao, kwa sababu jambazi kuua mtu ni kitu kidogo sana.
Ah, sawa.
Wanaanza kutetemeka, mtu samehe, sisi tuliona hatuna. Kama mmeshindwa kazi mseme, haleteni kile mlichochukua haraka,
Ehe.
kwa sababu akileta mchezo tunawamaliza.
Hakuna masiara.
Hakuna masiara, wale ni wadogo zetu tu kikazi au madongo hao.
Ah, sawa. Eh.
Wanatugei walichopata, afu na sisi tunawapatia bakshishi. Yaani kama vile wamekwenda kutufanyia sisi.
Kwani na wao wanakuwa wanawajua? Au ni namna ambavyo mnakwenda pale wanawaogopa?
Unajua wachawi wanajuana, wavuta bangi wanajuana. Akija mvuta bangi hapa itamchukua dakika kama 7 kupata wavuta bangi wenzie. Sio lazima akute wanavuta.
Ah, sawa.
Wanatazamana tu machoni, wanajuana, huyu jamaa mdau mwenzangu huyu.
Eh. Ah, sawa.
Na wachawi wana namna zao za kujuana.
Eh.
Kwa majambazi tunajuana, wahalifu wajizi wa nani hiyo, wa fani hizo za uporaji.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ukitoka dongo ndio unakuja jambazi.
Sawa sawa.
Jambazi mara chache sana kuua raia.
Kwa nini?
Safi sana. Jambazi haui raia kwa sababu kwanza anajiamini. Alafu raia huyu tunategemea aendeleze kampuni yake, akusanye hela, Siku nyingine tukiwa na kiu ya maji tunakuja tu kuchukua hela tena.
Okay. Okay.
Sasa tukimuua maana yake tumeua na kampuni.
Mnaua mnyororo wa fedha.
Tunaua mnyororo wa fedha, mtandao wa pesa. Huyu bwana tukimwachia uhai atawawezesha wengine.
Okay.
Tunapomwachia uhai tunataka wawezeshe wengine, awainue kiutajiri, ili soko la sisi kwenda kuchota hela lizidi kuwa kubwa.
Sawa. Okay.
Sasa tukimuua maana yake tumeua soko.
Ndio.
Jambazi kufikia kuua raia wa kawaida, labda huyo raia awe na yeye ana mashine
Yeah. Awe na bunduki.
ya, ikiwa ataonyesha kuhatarisha maisha yangu, hapo sina namna, inabidi nimpunguze namba duniani.
Okay. Okay.
Mtu ambaye hatuna mjadala wala hatuna maswali ni askari.
Hiyo haina maelezo.
Hiyo haina maelezo.
Kwa sababu ya usalama.
Kwa sababu ya usalama wetu, maana nisipofanya hivyo sana nimalize.
Okay. Ndio.
Nimepitia counter attacks nyingi sana, yaani mapambano ana kwa ana na askari hapa na hapa.
Okay.
Unafanya nini basi? Unamwanua.
Utatuelezea yote.
Maana nikichelewa yeye ananimaliza.
Ah, unaisha kweli.
Basi pale Uganda nikaendelea na masomo,
Sawa.
lakini sasa siku moja
Ndio.
wakati huo, lakini kitabu nilikuwa nakiona,
Vizuri.
kwa kweli, na hasa wale jamaa waliponitrain lugha, kitabu nilikuwa nakiona. Nilifaulu
Ndio.
kutoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5.
Sawa.
Nimetoka kidato cha 5, wale wenyewe wanaita senior 5.
Senior 5.
Senior 5.
Sawa.
Hii shule ya sekondari wanaita P1, P2. Primary 1, primary 2, primary 7 namna hiyo.
Okay.
Sasa ukifanikiwa kuvuka O level unaingia A level, pale ilikuwa ni senior sasa.
Ah, sawa.
Senior 1, senior 2.
Ndio.
Lakini form 6 sikumaliza.
Oh.
Nikiwa nimebakiza kidogo graduate form 6, nikawa nimelala siku hiyo.
Okay.
Nikasikia bang kwenye dirisha. Bang, mshindo.
Okay.
Kama mtu amepiga kitu kwenye dirisha, nikastuka.
Okay.
Wewe Mtanzania unalala tu wakati mzee wako banaua. Kiswahili cha Uganda hicho.
Okay.
Mzee, wewe mzee, mzee.
Okay.
Mzee wako banaua, wewe unalala tu. Nikaamka nikavaa tracksuit na raba, nikavaa t-shirt, nikafanya mazoezi kidogo, nika jump jump jump, nikafanya warm up kidogo, nikatoka nje, nikaruka fence.
Yeah.
Sikufungua geti, baki niliruka fence mpaka nje, nikatua chini bila kishindo.
Okay. Sawa. Kimya kimya ile. Sasa ile kimya kimya ni au tu hivi.
Nikajaa.
Au tu ina mguu wote kuwa sambamba kuwa chini hivi.
No, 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 no. Unaanzia vidole.
Vya mbele.
Vidole ndio vinaanza kukanyaga chini.
Ah, sawa.
Halafu ndio inakuja unyayo mzima.
Hii paka unyayo, okay, sawa.
Wakati unyayo unatelemka mzima kwenye ardhi, hii magoti, yani una kama vile spring.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kusikia mtu kishindo.
Okay, sawa.
Nikatoka nje kwa kuruka fence.
Okay.
Nikazama ndani ya gari ya yule aliyekuja kuniamsha.
Ambaye alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mmoja kati ya majambazi wanaofanya kazi pamoja na mzee.
Wanaokujaga pale. Okay, sawa.
Tukaondoka.
Aha.
Sasa tunakwenda porini, tunauacha mji.
Ndio. Hapo bado hujapewa maelezo mengi.
Sijapewa maelezo. Na yule alikuwa hasemi semi.
Alikuwa asemi.
Alafu madereva wa majambazi wako very professional katika kuendesha magari usiku maeneo ya hatari bila kuwasha taa.
Aha.
Anakwenda kwa dim light za pembeni.
Na anaona.
Genge la majambazi wakati wa kwenda kuvamia wanakwenda kwa barabara ya kawaida, lakini baada ya uvamizi wanapita.
Aha.
Kazi moja ya dereva wa majambazi, anatakiwa kuispy njia atakayotumia wakati wa kutoka kwenye uvamizi.
Ah, hiyo ni mapema hilo zoezi analifanya.
Yeah. Anaikariri na kuisoma.
Okay.
Ni kama mtu anayekariri beti za ngonjera.
Okay.
Anajua baada ya mita kadhaa kuna korongo.
Yeah.
Kwa korongo hili nitapita hapa. Mbele kuna shimo, nitapita hapa.
Ndio.
Lengo ni nini? Ikitokea mnaandamwa na askari, yani mmefanya huo uzandiki huo, alafu kumbe simu imepigwa polisi, kwa polisi wanawafukuza kwa nyuma.
Ndio.
Kwa kuwa wao hawajaikariri ile njia, itawapata tabu sana kuweza kuwafikia
Na au kukimbia kwa spidi.
au kukimbia kwa spidi.
Sawa.
Kwa mtajikuta mnawaacha mbali, kwa sababu mnawapitisha kwenye njia ya hatari.
Sawa. Oh, sawa.
Wao pamoja na kwamba wamewasha taa, lakini hapa na hapa bonde, au wamelipitaje hili bonde? Kumbe dereva majambazi ameisha spy pale muda mrefu kitambo kabla.
Okay.
Wakaona natafuta ni mahali gani wapite, sisi tunazidi kwenda,
Umbali unaongezeka tu.
umbali unaongezeka, tunawaacha mbali zaidi.
Aha. Umeingia kwenye gari hapo.
Nikaingia kwenye gari, tukapita njia za ajabu sana, mpaka nasikia yani nashikilia roho kwamba hapa ni hatari, leo ndio mwisho wangu wa maisha nini?
Dereva ongei.
Dereva hongei, paka porini.
Sawa.
Tukapaki nje ya kama kanyumba nyumba fulani hivi ka kijijini, ni kama nyumba ya mlinzi wa shamba.
Ya kawaida kawaida.
Lakini nilipoingia ndani, kumbe ni nyumba kubwa sana kule ndani, imechimbiwa kama kwenye kakilima, kamechongwa kwa ndani.
Sawa.
Wenzetu Waganda waliendelea zamani, mpaka mashambani kuna umeme.
Muda mrefu.
Sasa kaingia ndani mle kuna foleni ya wagonjwa wamelala. Kumbe ilikuwa ni hospitali bubu, inamilikiwa na daktari wa serikali, lakini inatibu watu ambao hawakubaliki katika jamii,
Wahalifu.
wahalifu na ya kwa ujumla ya uhalifu, watu wasiokubalika katika jamii, wenye vitendo vyenye madhara katika jamii.
Okay. Okay, sawa.
Wengine ni wanafunzi wanaotaka kutoa mimba, wanakwenda kule.
Sawa.
Vibaka walioponea chupuchupu kwa wananchi wenye hasira kali wanakwenda kutibiwa pale.
Aha.
Waliotoroka gerezani wanakwenda kutibiwa pale.
Sawa.
Yaani ni hospitali maalum inayopokea watu wasiokubalika kwenye jamii.
Kwenye jamii. Sawa sawa. Aha.
Nilivyoingia ndani ilikuwa ni majira saa 8:30 hivi usiku.
Okay.
Nikamspot yule mzee wangu yule amelala chali, mguu mmoja unaning'inia kwenye kamba, umebaki kipande
Nusu yani.
nusu, jeraha bado bichi, mwili mzima umetapakaa damu, mafuta, maji maji, ameharibika vibaya, macho ameachia lakini hakapui.
Okay. Okay.
Nikajua mzee kesha kufa huyu.
Okay.
Nikajikalia pale najililia, nimeinjinamia huku nalia kwa kwikwi. Lakini yule bwana dereva aliyenipeleka pale akaniambia usilie,
Okay.
usilie, your master is still alive, you don't have to cry, you don't have to weep, he is still alive.
Yuko sawa, yuko mzima.
Mzee wako yuko hai, ila is on coma, amezimia tu,
Okay.
amepoteza fahamu. Kweli usiku nani, muda ulipoendelea sana, baadaye nikamwona kama nakunja uso,
Aha.
yani ni kama mtu anasikia maumivu.
Okay.
Nikajua kweli huyu bwana bado mzima,
Ndio.
ila tu alikuwa amepoteza fahamu. Sasa fahamu zikimrejea ndio anahisi maumivu.
Okay.
Ndio yule dereva akawa akanipa story fupi, akaniambia katika jaribio la jana la uvamizi tulizidiwa nguvu
Sawa. Okay.
na wananchi. Wakati tunakimbia, mzee wako alimkamata kabla hajanasa gari, na majambazi wakiingia, kama ni mmoja tu bado hajaingia gari naondoka,
Huyu atajua mwenyewe.
bora apotezwe yeye Kuliko kupotezwa sote.
Kanuni hiyo.
Kanuni. Na majambazi mnapokwenda kuvamia sehemu ya hatari, mnagawana vidonge vitatu vitatu.
Ndio. Vidonge vya nini?
Vya kuua, vidonge. Yani ambacho vidonge vya sumu.
Vidonge vya sumu. Vidonge vya sumu mnakuwa mnawapa wale mnaowakamata au?
Hapana. Mnagawana vidonge vitatu vitatu ninyi majambazi. Kwa jinsi ukiingia katika mikono ya adui, yani sisi askari kwetu kwa tunawaita adui.
Okay.
Ukiingia katika mikono ya adui na hauna namna ya kujinyofoa au namna ya kujiokoa, unatakiwa umeze kidonge kimoja.